Karibu mtazamaji katika kipindi maalum kinachoangazia ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti imefanya ziara ya kutembelea mhimili wa mahakama kuona kazi zinazofanywa sambamba na mafanikio ya mhimili huo. Kwanza, kamati hiyo ya kudumu ya Bunge ya Bajeti ikiongozwa na mwenyekiti wake Daniel Sillo imeanzia katika kituo cha utoaji haki jumuishi jijini Dodoma. Hapa kamati hiyo inapokea maelezo ya utendaji kazi wa mahakama kutoka kwa mtendaji mkuu wa mahakama ya Tanzania Profesa Elisante Ole Gabriel.
Mahakama sasa hivi mahitaji yake ya watumishi ni watumishi 10,350, lakini waliopo ni 5,835. Unaweza ukaona just asilimia kama 51 ya wale ambao wanahitajika. Kwa hiyo mahitaji ni 10,350, waliopo ni 5,835. Tunachokifanya, tumepeleka maombi yetu Wizara ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, lakini pia tumemodify mahitaji yetu kuendana na hali ya TEHAMA na inavyoonekana kwa tange ambalo tunalifanyia kazi sasa hivi, tunaweza kufanya shughuli zote hizi kwa watumishi 6,000 na tutakuwa tumeokoa idadi kama watumishi 4,000 na bado kazi ikaweza kuendelea kama ambavyo umepangwa. Baadhi ya mipango ya baadaye tulionayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kutekeleza ule mpango mkakati wa awamu ya pili, lakini vile vile utekelezaji wa programu mbalimbali, lakini pia kuongeza ushirikiano na wadau wa haki, ndio ambao Mheshimiwa Matiko alikuwa anawasema, na tunakwenda nao NPS sasa hivi tuko nao vizuri. Na taarifa nzuri Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kwenye kushirikiana information tumesha sign na baadhi ya wadau kama NIDA, RITA, NPS, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Taarifa zetu sasa ziwe zinaingiliana kimifumo tu. Sina haja ya kwenda kumtafuta tena Dr. Kimei kwamba taarifa zako ziko hapa. Akishaingiza namba yake ya NIDA, basi mimi kama nahitaji chochote nitakipata, kama ni wakili wa kujitegemea na vitu kama hivi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mradi wa jengo la makao makuu ambalo ni eneo almost la mwisho la wasilisho letu. Huu mradi umeanza mwaka 2020 na ulikuwa miezi 30. Tofauti kubwa ya jengo hili ni kwamba lina majengo manne ndani ya moja. Tutakwenda kuliona baadaye. Kuna jengo la High Court, kuna jengo la Court of Appeal na kuna Supreme Court, unaita mahakama ya juu. Lakini katikati pale walivyo design ndugu zetu hawa, ikiunganishwa unapata jengo la utawala pale katikati, jengo la nne, kwa gharama ndogo sana kuliko kujenga jengo lingine. Lakini nilitamani pia niseme kwamba gharama ya jengo hili serikali imetenga bilioni 129.7 kwa ajili ya ujenzi. Na kati ya fedha hizi, fedha za kwenda kwenye material moja kwa moja na ujenzi ni takriban bilioni moja na bilioni 110, wakati zile bilioni kama 19.7 ni kwa ajili ya VAT. Malipo yanakwenda vizuri mno, hakuna ugomvi katika hilo. Na jengo hili bado linategemewa kukamilika siku ya Alhamis tarehe 29 Disemba saa 9 alasiri, na leo nimetoka kucheck bado mpango uko pale pale, na tunaamini kwamba tutafanikiwa. Nipende kusema hili Mheshimiwa Mwenyekiti, na mtembee kifua mbele. Tumekwenda kwenye Google search na kuangalia hili jengo likiisha tutakuwa kwenye position gani. Headquarter za mahakama duniani 10, top 10. Ya kwanza iko Kuala Lumpur, Malaysia. Lina floor utilization. Hili jengo ukisema floor utilization or usage ni kama uchukue hizi floor zote nne ukizichanganya pamoja inakuwa na square mita ngapi? Lile lina square mita 147,000 na lilijengwa kwa miaka mitatu kwa dola za Kimarekani milioni 76.3. Lakini nataka mjue jengo la tano liko wapi. Jengo la tano, Mheshimiwa Mwenyekiti, liko Germany. Lina ukubwa wa square mita 65,000. Lakini jengo la sita kwa sasa liko Belgium. Lina ukubwa wa square mita 52,000. 52,000. Naomba mnisikilize. Sasa angalia pale jengo la tano na la sita, La tano ni square mita 65,000 na hili la sita ni square mita 52,000. Jengo mnalo kwenda kuliona leo itakapoisha tarehe 29 Disemba, summation ile ya eneo lake ni square mita 60,000. 60,000 square meters. Nilikuwa na derive equation pale kuambia ya tano ni ipi na ya sita ni ipi, mjue kwamba jengo lenu la Tanzania itakuja namba 6 pale, itaipiku Belgium. Hakuna nchi nyingine yote Africa. East Africa ndio usiseme kabisa, wala hawajulikani wako wapi. Na hiyo link unaweza mkaigoogle mkaipata, unaweza kuwatumia mkaiona vizuri kabisa. Itakuwa jengo la kisasa. Ile fence yake ambayo mtakwenda kuona inaendelea kujengwa itakuwa na urefu wa mita 1900. Fence tu peke yake ni kilomita 1.9 kuzunguka jengo lile, ni close to 2 kilometers kulizunguka. Kwa hiyo ni jengo kubwa ambalo lina mambo makubwa na yanafurahisha sana. CRJ nimesema, na hadi sasa mkandarasi ameshalipwa bilioni 52 sawa na asilimia 40.47 na gharama ya mradi, lakini kwa upande wa utekelezaji hadi Mei 22 ujenzi umefikia asilimia 58. Hiyo ni kufikia jana, mpaka mwisho wa mwezi tunaamini itakuwa imefika asilimia 60. Na tunachokisema hapa ni kwamba kazi zilizobaki za finishing, landscaping, rangi na kadhalika na plastering zitakwenda kwa kasi kubwa sana. Ningependa Mheshimiwa Mwenyekiti nitoe taarifa wazi kwamba hatuangalii maslahi kwa maana ya fedha tu. No, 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 no. Tunatamani tuangalie maslahi pia zile non financial. Ndio maana wale watu wa kada za chini sasa tumesema hapana, lazima nao tuwape fursa. Hivi tunavyoongea kuna timu nyingine iko Mombasa, na mimi nilikuwa kule nimerudi kwa sababu ya semina hii. Nilipoambiwa tarehe 28 nikageuza haraka. Maana nilisema hii hapana, hili jambo ni langu, nisingependa hii kudelegate, niwepo mwenyewe. Lakini wapo watu kule wanapata semina ya project management ili tuendeshe mambo kisasa zaidi, na wenyewe wana appreciate kwamba inakwenda hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema pia kwenye kamati yako kwamba katika bajeti mliyotupitishia mwakani tumetenga fedha kidogo angalau majaji 10 waende wakasome masomo ambayo sio ya kisheria, wakafanya MBA, Corporate Management, MSc Human Resource Management kadhalika. Tunafanya Mheshimiwa Mwenyekiti kwa sababu sina ugomvi kabisa na wanasheria wala majaji hao, hapana. Lakini tukiwaongezea wigo kwamba jaji anakaa pale, yeye anahukumu kesi kwenye ile docket kwa mfano ya biashara, anapoambiwa labda masuala ya inflation, liquidity ratio, acid test ratio, jaji anaweza akashangaa, Mungu wangu, hii ni hydrochloric acid, kumbe ni current asset minus current asset minus current liabilities, unapata current ratio. Sasa maskini Mungu, jaji anashangaa, do hiyo current ratio ni nini tena? Sasa hivi tu ajifanye kama hataki, kumbe ni kwamba hajui. Kwa hiyo tutaongezea uwezo, na mimi naamini kwamba tutafanikiwa. Na hawa watumishi wa ngazi za chini wamekuwa na kasi kubwa ya kuhama. Tunachoamini tukiwaboreshea maslahi yao, kuwapa pia mafunzo, watakwenda.
Mmoja wa wafanyakazi katika kituo hicho cha utoaji haki jumuishi ni Jaji Gerson Mdemu ambaye ni jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma. Anatoa ufafanuzi namna wanavyoendesha kazi zao katika kituo hicho.
Nimetumia neno kituo jumuishi. Sasa nikisema Mahakama Kuu nitakuwa nimeondoa wengine walioko humu ndani. Kwa hiyo nimetumia neno kituo jumuishi tukiwa na maana kwamba humu ndani tuna mahakama ya mwanzo, tuna mahakama ya wilaya, tuna mahakama ya hakimu mkazi, tuna mahakama kuu, lakini pia tuna ofisi ambazo zinaweza zikatumika na mahakama ya rufani pale ambapo wanakuja wanafanya vikao vyao na kabla makao makuu ya mahakama hayajahamia hapa. Kwa hizo facility zote ziko hapa. Kwa ndio maana nimetumia neno kituo jumuishi. Kwa hiyo karibuni sana waheshimiwa wabunge wa kamati, na pengine niseme mambo mawili tu. La kwanza ambalo nimesema la kuwakaribisha, lakini la pili niseme kwamba mumezunguka kwenye hili jengo, na jengo hili kama nilivyosema lina huduma mbalimbali, na huduma hizi Pamoja na sisi wadau wa mahakama, pamoja na sisi mahakama kwa maana ya mahakama ya mwanzo mpaka mahakama kuu, lakini pia mmeona wenyewe kuna sehemu ambazo zimewekwa kwa ajili ya watu wa magereza, kuna sehemu ambazo zimewekwa kwa ajili ya watu wa ustawi wa jamii, kuna sehemu za kunyonyeshea watoto, kuna sehemu za mapumziko wakati watu wanasubiri kuingia mahakamani. Kwa hizo facility zote zinapatikana hapa, ili mtu akiingia hapa shughuli zote azimalize hapa, akitoka basi sisi huwa wanaweza akatoka amefungwa au akatoka na utaratibu mwingine, lakini huduma zote zipatikane hapa, na asiporidhika basi akate rufaa hapa hapa, badala ya kutembea kutoka kwenda sehemu nyingine, aende tu mlango unaofuata pale akate rufaa. Na pia leo nimeambiwa kwamba kwenye hii semina mtatembelea jengo la mahakama ya Tanzania makao makuu, lenyewe lile wanaliita kwa Kiingereza Judicial Square. Sasa pale kwenye Judicial Square kutakuwa na mahakama ya rufani, kutakuwa na mahakama kuu kwa maana ya ofisi ya jaji kiongozi, kwa sababu na yeye ana masijala yake. Kwa hiyo maana yake hapa Dodoma sisi tutahudumia mkoa kama mkoa, lakini akishakuja jaji kiongozi na wenyewe wana kesi zao ambazo zinafunguliwa kwenye masijala kuu, na kiongozi wa masijala kuu ni jaji kiongozi. Kwa hiyo naye atakuwepo pale na majaji wake wa mahakama kuu. Lakini pia kwenye lile jengo, tiba inayopendekezwa, kuna sehemu ya kuwa na sasa kwa Kiswahili chake inaitwa ni Supreme Court. Ehe, Supreme Court. Kwa hiyo hayo ni maandalizi kama mahakama na kwa serikali in this case wameshajiandaa kwamba in case likitokea hilo basi ipo wingi pale ofisi za mahakama ya juu, hiyo Supreme Court, na zenyewe ziko pale. Kwa hiyo watakapowapitisha kwenye hiyo haya maelezo kwenye hii semina, na lenyewe hilo pia wataalamu wanaweza wakaongea kwa kirefu zaidi. Pengine nimalizie kwa kusema hili kwa niaba ya jaji mkuu ambaye ndiye mkuu wa huu muhimili. Kwanza tunaomba tuwashukuru kwa kuona umuhimu wa kutembelea hii miradi ambayo inatumia fedha ambazo ninyi wenyewe mnazipitisha. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hii hatua.
Ziara hiyo ya kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti iliwapa nafasi kamati hiyo kutoa ushauri pamoja na kuuliza maswali ambayo yalijibiwa na mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Elisante Ole Gabriel.
Mahakama ina mpango wa kusomesha mahakimu wake na majaji masuala ya biashara na uchumi ili waelewe hali halisi. Sasa mimi nadhani sasa hivi sisi nchi yetu kwa muda mrefu tumekuwa na tatizo kubwa sana la mikataba. Mikataba inaonekana kwamba hatuingii vizuri na mwisho wake tukishtakiwa sisi tunapoteza. Sasa mimi nafikiri wakati umefika, msiishie tu lakini hili la naibu waziri kwamba nafikiri ofisi ya mwanasheria mkuu pamoja na mahakama mtakapowatayarisha hao wataalamu wetu wawe wanatayarishwa vizuri sana kwenye eneo la mikataba. Mikataba hatuko vizuri, na hii dunia hii inapokwenda tutapigwa kweli kwa neno la kasa. Na inanisikitisha kidogo kwa sababu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina miaka 60 sasa, tungetegemewa kwamba tuwe vizuri kwenye hilo eneo. Sasa mimi nafikiri tuangalie tuna tatizo wapi? Maana kidogo hii hali inatisha. Jingine tumeambiwa kwamba hivi sasa unaweza kusikiliza kesi kwa kutumia TEHAMA popote Tanzania. Hilo jambo linafurahisha sana.
Sasa mimi nilikuwa najiuliza hapo mwanzo wizara ilikuwa na mpango kupeleka mobile court. Sasa mimi naiona kama ina gharama, ndio ile aliyosema. Sasa lipi ni lipi? Tunataka tuendelee na mobile court au tunataka tuende kwenye mimi kama ningeulizwa ningesema kupanga ni kuchagua, tuende kwenye TEHAMA. Hii tunajiongezea gharama bure, na hiyo keki yetu siku zote tunapiga makelele kwamba uwezo wetu wa kifedha ni mdogo. Sasa kama uwezo wetu wa kifedha ni mdogo, kwa nini hatutumii vizuri rasilimali chache tulizonazo kwa mambo ambayo ni lazima kuyafanya na yanaweza kuwa yakawa na umuhimu mkubwa zaidi kwa watu na matokeo ya haraka?
Mheshimiwa Mwenyekiti, tulivyotembezwa kwenye hii jengo la IGSC, tumeenda kwenye chumba cha kunyonyeshea, lakini tulivyoingia mle sikuona washroom. Ni muhimu kwa yale mengine ambayo hamjajenga washroom iwemo, kwa sababu mama atakuwa amepita sehemu nyingi. Kwa vyovyote, kabla ya kumnyonyesha mtoto anatakiwa anawe, lakini hata anapombadilishia mtoto anatakiwa anawe ndio atoke kabla hajashika shika maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jengo ni kubwa na huduma ni nyingi. Sijaona huduma ya jamii iko sehemu gani ya chakula, iko sehemu gani katika eneo hili, ambao katika ulipokuja kule bungeni niliwahi kuuliza kama mna sehemu ambayo mnaweza mkapata kodi kupitia chakula, mkasema hakuna. Kama sivyo, je, huduma ya chakula inapatikana wapi? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niulize kwenye fedha iliyogombolewa, wametumia shilingi bilioni 9 na fedha nyingine zimegombolewa, sijakumbuka ni kiasi gani. Nilitaka kujua, sasa hivi tunajua kuna changamoto sana katika manunuzi, katika vitengo vya manunuzi, wanapomchukua yule mwenye bei ya chini, lakini kwenye uhalisia inakutwa ni hela, ile hela ni kubwa, haikupaswa. Nilitaka kujua mligomboa katika hatua gani, na kama mmegomboa yale majengo ya kwenye kanda zingine, mtabezi kwenye hii bilioni 9 au mtaenda kwa utaratibu gani ili tuendelee kuokoa fedha zaidi zikafanya kazi zingine zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu ulikuwa ni huo na kushukuru sana.
Right? Sasa nikataka nijue, Mheshimiwa Mwenyekiti, hao watu wanaokuja ni ambao wanakuwa wana kesi nje ya dhamana, wanatoka majumbani au wanatoka gerezani? Kwa sababu umeona una mahabusu yao na kila kitu. Sasa kule gerezani wao wanachanganyika wote. Na umeniambia mwisho age limit yao mpaka miaka 15 ndio wanakuwa wanatengwa huko. Lakini kule gerezani wanachanganyika wote. Sasa na inakuwa like a contradiction, sababu wakija hapa wanapata special treatment, lakini wakirudi kule wakichangamana kule, yani imekaaje?
Lakini ambalo nitaka niongelee, bahati nzuri wakati wanawasilisha mada wamesema wenzao wengine wako nyuma, kiasi kwamba hata kazi nzuri ambayo inafanyika ukienda kwenye jamii, jambo likicheleweshwa inaonekana kwamba lawama zinakuja kwenye mahakama kama haki haipatikani kwa wakati, kwa sababu unaweza ukakuta labda mwendesha mashtaka mkuu whatever, hao huko ndio wamechelewa, au pia hata huduma ambazo zinatolewa ukienda labda magereza, kwa sababu mtu anaamini haki ni mahakamani. Kwa hiyo mimi ombi langu ambalo ni kuwa naomba baada ya kugundua kwamba wenzao wako slow, na ili sheria ipatikane ni katika holistic manner, kwamba sasa tangu kuanzia kuchunguza, kushtaki na mpaka haki kuja kutolewa, lazima mnyororo wote ukamilike. Ombi langu ni kwamba ni vizuri sasa kwa hawa ambao lazima tuende nao na kwa sababu wako slow, mwanze kufikiria ni namna gani ambayo mtachachusha ili na wao wahakikishe kwamba tunaenda nao pamoja, kwa sababu ingekuwa kuna namna ya kuweza kukata hiyo cheni, tuseme nyie mnajitegemea, ingekuwa ni rahisi, lakini hakuna namna, lazima mnyororo wote ukamilike. Kwa hiyo ukiona wanalala, ni vizuri mtafute namna ya kuamsha ili wajifunze mambo mazuri, na ikiwezekana mwasaidie na mbinu ambazo wenyewe mmefanya mpaka kufikia katika spidi hii. Asante.
Mimi ya kwangu ni mafupi sana, mawili tu. La kwanza ni hili ambalo mtendaji mkuu wa mahakama amesema kwamba this time round wamepeleka majaji kadhaa kwenda kusoma kupata ujuzi wa maeneo mengine ya tofauti na sheria. Sasa hili ni zuri kwa kuanzia, lakini Lakini halina comfortability. Yumkini miongoni mwa majaji ambao wamepelekwa hapo yupo mtu labda ana miaka 58, yupo mtu ana miaka 60. Sasa nafikiri vizuri, namna nzuri ya kulifanya hili ni kurudi chini kabisa kwenye mitaala yetu. Yaani tunapowaandaa watu wa eneo hili la sheria kuelekea kuwa majaji huko chini, tuwe na mitaala ambayo inakuwa comprehensive. Yaani tumpate mtu ambaye ana knowledge ya engineering hivi, halafu anaelekea kuwa hakimu. Yaani mitaala ya aina hiyo. Badala ya kusubiri mtu alisha graduate huku, alisha practice, ameshakuwa huku kazini, halafu ndo mnagundua kwamba anakosa kosa vitu fulani fulani huku. Tuandae watu ambao ni robust kuanzia mwanzo kabisa. Kwa hiyo tuangalie mitaala yetu, tuone kama inaweza kutupa kitu hicho. Lakini la pili na la mwisho niwapongeze sana majengo haya mliotuonyesha hapa na mengine ambayo sisi tumeyaona huko mtaani tunakotoka. Kwa kweli yanatia moyo. Inaonyesha jinsi gani kuna revolution kubwa kwenye mahakama yetu kwa infrastructure, kwa maana ya majengo na tehama na miundo. Lakini mimi nilitaka au natamani sana wakati tukiendelea kuonyeshana haya majengo ambayo ndo mahakimu wetu wanafanyia kazi, Watanzania wanapatia haki, chuo cha mahakama chenyewe kina hali gani? Huko sasa ambako ndo hao wanaandaliwa ili waje humu kwenye haya ambayo yako hivi, kule wao wana hali gani? Kwa ni muhimu sana tuone namna nzuri ya kuboresha chuo kile.
Tulipokuwa tunazungushwa hatukufanikiwa kuonyeshwa mahabusu ya watu wazima kwa sababu tayari kituo kimeshaanza, kituo jumuishi, mambo yanakwenda. Labda kwa vile mahakama ilikuwa inaendelea lakini haina uhusiano. Nilitamani kuona, maanake tunajua mahabusu ambako tumezoea kuita sero ni hadithi nyingine kabisa. Je, katika ujenzi huu unaoendelea na vitu hivi tulivyoonyeshwa hivi leo kama hii fabricated walls, kuna fungu ambalo ni endelevu la maintenance au linakuja tena kwenye budget? Yani nasema hivyo kwa mfano kama ni machines zinakuwa na inakamatia hapo hapo maintenance vote au fees. Hii inakuwaje? Maanake hiki kitu ni delicate na nadhani ni cha gharama, ndio maana tunapiga kelele mitaani, watu wamekuja kujenga nyumba za starehe, lakini tunawasikia. Kwa hiyo nataka nijue kuhusu hii.
Ulimwengu ujao ni downsizing na sio upsizing, kwamba vitu vinakuwa downsize, na jinsi ambavyo wamefanya kutengeneza tehama nzuri na mifumo ambayo imewekwa, kusema kweli inaonekana kwamba tunaenda tunajenga majengo haya. Majengo nani atakuja huku? Watu watakuwa wanafanya from na offsite, watakuwa wanajihudumia wenyewe na kadhalika. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kwenye akili zangu kuna conflict ya vision going forward na utekelezaji wa mpango huu mkubwa wa kutengeneza majengo makubwa sana ambayo unless kama una predict kwamba huko mbele viumbe watakao kuwepo watakuwa wahalifu sana, wataongezeka kwa kasi na mbinu itakuwa ngumu, lazima sijui, lakini mimi nafikiri huko tunakwenda transparency na kadhalika itapunguza pia hata cases, na kule kukubali kwamba wanawake na wanaume the same, yani kila kitu kinakuwa kwamba kuna sort of convergence ya understanding of the world. Kwa sababu hiyo mimi naamini kwamba as you go along definitely mambo yatabadilika in terms of, yani you cannot predict kwamba uhalifu utaongezeka, kwa hiyo utahitaji vitu vya ajabu ajabu sana, sijui Supreme Court, it's okay. Lakini hiyo moja. Cha pili, small one, ni je, upande wa kutafsiri sheria kwa Kiswahili, tehama hii iliyopo imeshaweza kutusaidia kufanya kile vile au?
Niwapongeze pia wizara kwa kupitia uwakilishi wa naibu waziri kwa kuendelea kusimamia vizuri wizara yao pamoja na idara zote ambazo zipo chini ya wizara yake.
Mimi nitazungumza tu maeneo kama mawili vipengele kidogo. Moja ni swala la utawala bora. Likiwa lina kipengele kidogo tu cha uzalendo ambao wakati tunaingia umetueleza juu ya gharama zilizoingia kwenye haya majengo na saving pia ambayo imepatikana almost 3 billion. Si kawaida, it's not practice ndani ya nchi yetu kabisa. Si rahisi sana. Hatujawahi kuonaona vitu vya aina hiyo. Mimi nakupongeza sana sana. Lakini kuna jambo lenye hasa kwenye utawala bora, kuna jambo la ambalo sijaliona kilizungumza, labda kanilipitwa, juu ya rushwa. Eneo hili lipoje kwa sasa, kwa sababu imekuwa pia ni moja ya idara ambayo wananchi kwenye reformu hii wanatamani kuona mabadiliko makubwa yaondoke kule ambako wenyewe wanajua kwamba shida kubwa ya mahakama ni rushwa, matendo ya rushwa. Sasa sijui yakoje kwa sasa kitakwimu. Lakini kuna jambo la mwisho uligusia kwenye upande wa changamoto kidogo juu ya watumishi kuondoka na kuhama. Nilikusikia kitu cha aina hiyo. Lakini nimefurahi kwamba umeweza kueleza kwamba nia na dhamira ya idara ni kuangalia maboresho ya staili zao. Na kupongeza sana hili liwe la mapema na ni muhimu kweli kwa sasa. Si rahisi sana watu kuona mabadiliko makubwa ambayo yanafanyika katika majengo, gharama kubwa, lakini wenyewe bado wanakaa kwenye hali ambazo hazifurahishi, ikiwa ni muhimili huu una sura yake kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, alikuwa kwangu machache au madogo. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina mambo mawili ambayo nilikuwa naomba nichangie. Swala la kwanza kwenye utekelezaji wa maboresho. Ukiangalia kwenye utekelezaji ni kama yameanza kutekelezwa huku juu yanashuka chini. Kwa mfano ukiangalia makao makuu, ofisi za mahakama nini zinajengwa zinakuwa nzuri. Ukiangalia upande wa mahakama kuu 18, hakimu mkazi 30, mahakama za wilaya 120, lakini ukirudi kule kwenye kata unakuta tuna kata 3956, lakini mahakama zilizopo kule ni 960. Na kule ndiko ambako kuna watu ambao wanahitaji sana hizi huduma za mahakama. Kwa hiyo nilikuwa naomba kujua sasa mkakati wa serikali katika kuimarisha kule chini ambako wananchi wetu ndio wanatakiwa wapate haki. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka nijue kwamba ukiangalia katika changamoto tunaona kwamba muhimili huu ili uweze kufanya kazi vizuri unatakiwa uwe integrated na mihimili mingine. Kwa mfano kama polisi, kama ofisi ya mwanasheria mkuu na ofisi zingine kama magereza. Sasa unakuta kuna eneo ambalo wakati mwasilishaji anatoa taarifa kwamba wanakwama kutoa haki na maamuzi, kunakuwa na kikwazo kwenye muhimili mwingine. Lakini ukiangalia ile mihimili haipo kwenye wizara hii moja ya Katiba na Sheria. Sasa nitaka nijue ni namna gani msukumo unafanyika ili sasa kuunganisha nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba maboresho yanafanyika kwenye ile mihimili mingine ambayo sasa dakika za mwisho kama unataka kutoa haki itolewe kwa wakati. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nilikuwa wakati tunazungumza pia nikawa naangalia baadhi ya maandiko na nikavutiwa na hii interview ambayo ilifanyika tarehe 17 Novemba mwaka jana, mkielezea kwamba Tanzania digitalizes court system to speed up justice delivery. Kwa nikiangalia mambo mle ndani na kuna vitu viwili ambavyo vimenipeleka sana nizungumze. Jambo la kwanza ni tumekuwa na mazoea ya karatasi. Filing of cases wakati wote zimekuwa zikifanyika kwa makaratasi. As a result, mafaili yamekuwa misplaced ama ya kupotezwa. Yani hiyo imekuwa ni shida moja kubwa sana katika court system zetu. Unaweza ukaenda faili yako bana, faili haionekani, ikatafutwa wewe, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Inawezekana mtu mmoja mjanja akaichukua kaibana mahala, au baadhi ya nyaraka zikatolewa. Na sasa hapo mimi niwapongeze kwamba kwa kwenda kwenye IT, matumizi ya IT ni dhahiri kabisa sasa tutaondokana na kupotea kwa files. Sasa kwa kuwa Tanzania ni kubwa na mahitaji Ya IT tunajua ni costly, safari imeianza. Ni lini mnataraji kwenda sasa complete paperless? Tanzania, maana tusiangalie tu kwenye urban areas, tuiangalie Tanzania in totality. Najua sio leo, lakini lazima mtakuwa na plan of some sort ya kuipeleka Tanzania kwenda mahali ambapo hakutakuwa na matumizi ya makaratasi. Hilo la kwanza. La pili, nilikuwa nimeangalia vile vile uboreshaji wa majengo yetu. Mmefanya kazi kubwa sana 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 sana, na haiwezi ikamithilishwa na wakati mwingine wowote wa historia ya nchi hii. Hongereni sana. Lakini bado Tanzania ni kubwa sana na haya mabadiliko yanafanyika zaidi kwenye urban areas, maeneo ya mjini. Ni nini najua kuna hizi mobile courts ambazo ni kwa ajili pia vile vile kwa ajili ya rural areas. Mmejitayarisha vipi kwenye ku strengthen hizi facilities huko kwenye rural areas ambako sana sana mahitaji ni mahakama za mwanzo na zile za wilaya? La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania inakwenda kufanya sensa Mungu akipenda mwezi wa 8, na yumkin tunaweza tukawa tumefikia watu milioni 60. Sasa kadiri watu wanavyoongezeka, visa vinavyohitaji suluhisho la mahakama navyo vitaongezeka. Sijui Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wema ambao hatudhulumiani, hatufanyi jinai, hatufumaniani na mambo mengine mengi. Je, haya maboresho tunayofanya sasa hivi yanaweza yakasaidia kwa kipindi gani? Like, maana planning si unajua kwa kipindi gani, yani na foresee ni miaka mingapi inayokuja hivi vitu tunavyofanya sasa hivi vitakwenda kuwa useful, labda challenges zitaanza baada ya muda wa miaka mingapi? Niyo mwenyekiti, asante sana.
Future for the use, tuna predict Mheshimiwa Tarimba, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba haya maboresho tuliyoyafanya yataendelea kuwa very useful mpaka after 10 years, bado ni useful. 10 years to come, even more, mpaka 2035 tunaamini kwamba bado kwenye bracket ambayo ni useful, na kama nilivyosema, kwa kweli bado watu wataendelea kuhitaji huduma ya haki kwa njia nzuri zaidi. Mheshimiwa Mtemvu, tunashukuru sana kwa pongezi zako, lakini swala la rushwa critical. Unajua rushwa ni spirit, ni kama mwizi, kama ndio tabia yake, akikosa kitu cha kuiba anavua koti lake anaweka pale, alafu analikwapua, anasema sasa nimeiba. Kwa rushwa hii ni imani, ni hatari. Lakini jambo pekee ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti nadhani litatusaidia kwa ajili ya hoja ya Mheshimiwa Mtemvu ni transparency, wazi. Kwa hiyo tumeanzisha call center tarehe 1 Machi mwaka huu na inafanya kazi masaa 24, siku 7 kwa wiki, wiki 52 kwa mwaka. Hakifungi kile mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakaporudi na Yesu, haifungwi. Wako watu 12 pale, non judicial 6, judicial 6, mahakimu wabobezi, na kimeanza kusaidia sana. Sasa niwamegee siri moja, tulipoanzisha hii, maana ukiweka wazi ni kwamba pale tumeweka pia na kwenye simu zetu, kwenye app, mobile app, mrejesho. Ukiingia kwenye Google Store, Judiciary Mobile TZ, kuna mrejesho pale, kuna maswali 10 mazuri tu. Kama mtu kakuomba rushwa, mheshimiwa, unajaza pale jina lake, anaitwa Amina labda Mohamed, namba yake ya simu kama unayoweka, hakimu aliyoko pale ni nani, karani ni nani na kadhalika. Wakiclick enter, Bwana Karege ametengenezea system, jaji mkuu, jaji kiongozi, mimi na msajili mkuu tunaona kwenye background. Wewe ukishatuma wewe utaiona tena. Sisi tukiona tunashughulikia. Ile call center, mtu kama anaishi saa 8 usiku, na wengine wamejaribu, na hata leo mkipiga 0752 500 400 right now wanapokea, wanashughulikia hoja yako. Kwa hiyo itasaidia sana kwenye masuala ya rushwa na tunaona tunakwenda vizuri. Mheshimiwa Mtemvu, pia watumishi kuondoka, sawa, tunaendelea kuboresha kama tulivyosema, na tumeona impact ni kubwa sana, kwa sababu nadhani tukiwapa hizo huduma, training na kadhalika, unajua wengine pia hawaamini, wanasema hivi ni kweli tunakwenda sisi Eswatini? Sema ndio mnakwenda. Kwa hiyo nadhani Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaye wawili tu watatu wa mwisho. Mheshimiwa Mbunda, kuimarisha primary courts ni sahihi kabisa, na Integrated Justice Center chain, wale watu ambao wapo katika maeneo mengine inakuwaje? Tunachofikiri ni kwamba ni utashi wa wale pia ambao wanasimamia yale majukumu, na primary courts kwa vile vile tunaendelea kuimarisha kadri tunavyowezekana. Maboresho ni process, ni mchakato. Tunachoamini ni kwamba hata magereza nayo yatakuja kuboreshwa one day. Na unajua sasa kwa vile ni kiongozi Mheshimiwa Matiko, ile sasa kwenye mnyororo wa haki ile iko eneo lingine. Lakini ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti alikuwa anasema hata wale wadau wengine washikieni mkono mahakama, mko mbali sana. Na tumelichukua kweli, dada yangu Esther Matiko, tunalifanyia kazi ili wakienda kule pia waweze kupata the same treatment. Na ndio maana sasa tumeingiza maboresho makubwa sana kwenye masuala ya ICT kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kisasa zaidi kwa kasi kubwa sana. Utafiti uliofanyika mwezi uliopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, South Africa, kwa nchi za Afrika, inaonekana kwamba Tanzania sasa ile imani ya wananchi wapiga kura kwa mahakama Tanzania ni 92%. Tunafuatiwa na Botswana 54%. Nchi kubwa Nigeria ni 33% tu ya wananchi wanaoamini mahakama. Kwa hiyo naomba muamini kwamba kazi mliotutuma tunaifanya vizuri. Lakini pia tunasema mahakama ina zile level 5 mahakama za mwanzo ambazo ziko sasa hivi 960. Lakini naomba ninyi kwa vile ni viongozi wa kisiasa mfahamu kwamba kata tulizonazo nchi sasa hivi ni 3956, lakini ambazo zimeshajengwa ni 960. Kwa hiyo unaona tuna kazi kubwa pale ya kwenda. Kwenye mahakama za wilaya tuna wilaya 139, lakini ambazo tayari zina mahakama ni 120, bado 19 tu, na tunaamini kwamba hizo kufikia 2025 tutakuwa tumaliza zote. Za hakimu mkazi ambayo ni sawa na ngazi ya mkoa zipo 30, zile ni zaidi hata ya mikoa. Lakini kwenye kanda tunazo kanda 18 ambazo zina mahakama za mwanzo, lakini mahakama kuu. Lakini lengo letu ni kwamba kufikia mwezi wa 6 2024 tutakuwa tumeshajenga mahakama za mahakama kuu au hizi IJCs kama hizi kwenye kanda zetu zote, na bahati nzuri mipango ya fedha imeshakaa vizuri.
Makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti Omar Kigua naye akawa na neno juu ya uendeshaji wa mhimili wa mahakama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimefarijika na mambo mawili au matatu. La kwanza, tulipokuwa tunatembezwa na mwishoni maelezo ya mtendaji mkuu ni kwamba swala la advocacy kwamba wananchi walio wengi hawajui haki zao. Kujenga majengo haya validity yake haitakuwepo kama walengwa hawatajua kwamba kuna huduma ambazo walistahili kuzipata muda mrefu sasa zinapatikana. Mimi nikuombe sana mtendaji mkuu, hili lilichukua kwa uzito mkubwa sana. Kuna watu wanapoteza haki zao si kwa sababu hawajui, si kwa sababu hawana hela, ni kwa sababu tu hawajui wapite wapi. Hilo la kwanza. Lakini la nyingine ambayo ningependa kusema ni namna ambavyo mnakwenda na maboresho haya. Mimi binafsi nitoe shukurani kwamba kule kwetu Kilindi tulikuwa hatuna mahakama, lakini sasa hivi wananchi wakipita wanaona wakati wote inaweza kukamilika, na hili halijafanyika Kilindi tu, limefanyika all over the country kwa maeneo mengi. Hili ni jambo kubwa sana, kubwa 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 sana. Na ushauri wangu sasa, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, kwamba maboresho haya tunayofanya kwenye mahakama hayatakuwa na tija sana kama taasisi zingine ambazo zinakwenda sambamba na huduma ya mahakama zitaweza kuboreshwa. Magereza, DPP, si Solicitor General, yani ni vitu ambavyo lazima viende sambamba, kwa sababu huku mtakuwa na infrastructure nzuri, majengo mazuri, majaji wazuri mwasomesha, huko ambako wanaowaletea inputs kumekwama. Kwa mfano, unaweza kuwa kuna backlog ya kesi, uchunguzi haujaenda miaka miwili mitatu, hakimu atakuwa hana kazi, jaji mkuu atakuwa hana kazi. Kwa ni kwamba lazima hili, na kwa kweli naomba tulibebe hili. Lilikuja kule mwishoni mwishoni, na nadhani wenzetu wa sheria na katiba walilibeba pia, lakini naomba kwa sababu kwa another financial year, hebu tulibebe hilo, Tuone hata kwa kuanza kidogo kidogo. Na mimi binafsi niseme kweli, tumpongeze Chief Secretary. Mimi nakumbuka tu nilikuwa niko serikalini, Katanga ndiye aliyebeba reform hii. Mwanzoni niliona kama ni jambo dogo sana, lakini kwa kweli brain yake kwenye jambo hili, hii ni mwendelezo tu. Profesa unachokiendeleza sasa hivi, lakini ni msingi ambao ulikuwa umeanzishwa na Katanga. Na kwa kweli nasema sasa kama ambavyo mlivyofanya huku, naomba Mheshimiwa Naibu Waziri, pelekeni huko kwenye hizo taasisi nyingine ili pesi ile iende sambamba na ambavyo mnakwenda, kwa sababu nyinyi mtawacha wenzenu, mtajikuta kwamba sasa mnakuwa hamna kazi. Amesema Mheshimiwa nani, Mheshimiwa nani Esther Matiko hapa, utakuta waheshimiwa wabunge wakisimama wanazungumzia status za magereza yetu, hali ni mbaya sana. Na mheshimiwa mama yangu hapa, mama mkwe wangu amesema hapa kwamba hivi huko kwenye magereza huko kukoje na huku, si ndio? Yaani kwamba reflection ya kule kwenye magereza ambako ndiko watu wanakaa muda mrefu ifanane fanane na huku. Yaani sasa na unavaa suti nzuri lakini nyumbani kwako huko huna choo. Kwa kweli ni jambo ambalo kwa kweli lazima tuseme kwamba naomba serikali hili mlibebe sana. Na kama wanaweza wakajifunza kwa wenzao wa mahakama, inawezekana huko magereza hawana watu. Yani ina maana watu wa kuanzisha hilo wapate in-house training kwamba wenzao wa mahakama wamefanya nini, si ndio? Wakati mwingine you don't need a lot of money. Kama hawa World Bank wametusaidia kwenye mahakama, tuwaambie kwamba magereza pia tusifiche kwamba tunahitaji kuna mtu kazungumzia kuhusu mikataba hapa, si ndio? Haiko vizuri, na huko kote kunahitaji reforms. Mwenyekiti, nakushukuru, asante sana.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti Daniel Sillo akatoa pongezi namna ambavyo mahakama inaendesha kazi zake kwa tija siku hadi siku.
Na nichukue nafasi hii kueleza kwamba kamati hii ya Bunge ya Bajeti imekuwa na ushirikiano mkubwa sana na idara ya mahakama. Tumekuwa tukifanya mashauriano ya hapa na pale katika utendaji wa kazi, ikiwa ni pamoja na upitishaji wa bajeti yetu ya mfuko wa mahakama. Kwa hiyo wajumbe wa kamati hii ni sehemu naweza kusema ya ufanisi wa mahakama katika utendaji wa kazi. Na niendelee tu kuwapongeza kwa kazi hii nzuri. Jambo moja ambalo nikasema kwa upande wa wizara, tuombe wizara yetu ya Sheria na Katiba, ni vema sasa na wadau wengine wa sheria mkoa nao pamoja, muende pamoja, kwa maana mahakama mmeadvance sana, mko mbali, lakini kuna taasisi zingine ambazo bado zinajisukuma taratibu. Kwa hiyo nitoe wito kwa Mheshimiwa Naibu Waziri kwa hapa kama serikali muichukue hili, mboreshe na maeneo mengine ambayo yanaenda sambamba nanyi kama magereza, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya wakili mkuu wa serikali na kadhalika. Nadhani haya yakiboreshwa kwa pamoja, tutaenda kwa mwendo wa pamoja na tutafika kule ambako tunataka kwenda. Maana nyie ni chombo muhimu sana kwa kutafsiri sheria za nchi yetu, lakini na kutoa haki kwa Watanzania. Tunapongeza sana. Lakini pongeze pia Wizara ya Katiba na Sheria kwa kazi nzuri mnayofanya. Hii ni pamoja na kusimamia idara hii ya mahakama, jaji mkuu pamoja na mtendaji mkuu wa mahakama na wataalamu wote, tunawapongeza sana. Muonyesha kabisa value for money. Kazi inayofanyika ni kazi nzuri na tunawapongeza sana. Lakini waheshimiwa wajumbe, niwapongeze nanyi pia wajumbe wa kamati yangu ya Bunge ya Budget kwa ushauri mzuri ambao tumekuwa mkitoa kila mara tunapokutana na wenzetu upande wa serikali na hasa hawa wa upande wa mahakama. Nawapongeza sana kwa michango yenu ambayo imeboresha na imesaidia sana jukumu hili kubwa. Na niombe tu sasa, Mheshimiwa Naibu Waziri, tukuombe pia pamoja na elimu hii ambayo imeanza kutolewa kila Jumanne, ishuke chini sasa kwenye level ya mikoa na level ya wilaya, hata kwenye tarafa, na wao watoe elimu kwa wananchi ili wapate ufahamu wa namna ya kudai haki zao mahakamani. Baada ya kusema haya, mimi niwashukuru wote kwa ujumla wenu, niwatakie majukumu mema.
Katika ziara hiyo ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti ilimshirikisha pia naibu waziri wa Katiba na Sheria Geoffrey Mizengo Pinda, ambaye anasema serikali inazidi kusogeza huduma ya mahakama karibu na wananchi ili kuhakikisha haki inapatikana kwa wakati.
Cha kwanza mwenyekiti, ni kushukuru sana na kamati yako kwa namna ya pekee ambayo kwa kweli imetuwezesha sisi serikali pamoja na muhimili wa mahakama kutekeleza wajibu wake ipasavyo, kwa sababu mazingira ya kazi sasa yanaendelea kuboreshwa, na kama ulivyoshuhudia wakati unatembezwa kwenye jengo hili, hii ni mahakama, na tungekupeleka kwenye mahakama ya iliyokuwa mahakama kuu hapa Dodoma, tukakupeleka kwenye mahakama za mwanzo, tukakupeleka kwenye mahakama za wilaya, ungeona tofauti kubwa kabisa ambayo haijawahi kutokea. Jengo hili ni la kisasa, lina modo zote, Na kimsingi limerahisisha utendaji kazi. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana waheshimiwa wabunge kwa sababu bila idhini yenu bado hili jambo lisingeweza kuwezekana. Na tunaendelea kama kasi ilivyo ya mahakama, lakini tumepokea ushauri wako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba na wadau wengine, utakumbuka tulipelekeshana sana wakati wa kipindi kile cha kuwasilisha bajeti kwenye kamati, sababu mahakama haiwezi kutekeleza wajibu wake kama DPP haina uwezo unaolingana na mahakama. Kwa hiyo tulipigania sana DPP iongezewe uwezo, lakini kama Solicitor General naye hana uwezo kwa sababu vyombo vyote hivi pamoja na idara ya mambo ya ndani kule ambako kuna magereza na polisi, wasipokuwa na usawa wa kasi kama hii ya mahakama, bado wanafanya mahakama ionekane bado ina mlundikano wa kesi, kwa sababu zile prosesi za upelelezi zinacheleweshwa huko na lawama zote. Sasa jambo linakuwa mahakamani, hakuna mtu anaye reflect kwamba kuna vyombo vingine vinafanya kazi. Kwa hiyo yale malalamiko yote yanakuja mahakamani kwamba kesi yangu inacheleweshwa mahakamani. Na mimi nimejitahidi kufafanua kila ninapopata nafasi, labda wabunge wanapotaka kujua taratibu zinazokwenda pale bungeni, nimejaribu sana kufafanua namna utendaji kazi wa mahakama unavyoshirikiana na vyombo vingine, na inawezekana kabisa huku mahakamani hakuna delay kwa sasa, lakini delay kubwa kabisa iko kwenye vyombo vile vya kiupelelezi ambavyo vinamfanya sasa hakimu na jaji aweze kusimama vizuri katika kutekeleza wajibu wake. Kwa hiyo mheshimiwa, tumelipokea hilo lakini kubwa zaidi ni kwamba maboresho haya yanaendelea, na mheshimiwa jaji mfawidhi na waheshimiwa watendaji wote wa mahakama, serikali bado inaendelea kusimama imara kwa kuimarisha chombo hiki kwa sababu kinakwenda sambamba na matokeo ya uchumi wa Tanzania. Uchumi kukua wa nchi ni pamoja na haki zote kukaa vizuri, mtu anapata haki yake kwa wakati, badala ya wakati huo wa nyuma mtu alikuwa anaweza kukaa na kesi moja kwa miaka mpaka hata 10, yani haieleweki itaisha lini. Lakini kwa sasa shughuli zinaenda vizuri na tunaendelea kuboresha hayo maeneo. Lakini vinginevyo tuwaahidi tu kwamba tutaendelea na sisi kama wizara kuhakikisha tunashirikiana na kamati ya bunge na taasisi zote zilizoko chini ya wizara kuhakikisha zinafanya kazi bila mitikisiko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnatoa matokeo makubwa sana.
Baada ya kuona kazi zinazofanywa katika kituo cha utoaji haki jumuishi jijini Dodoma, kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti ilifanya ziara katika eneo ambalo linajengwa makao makuu ya mahakama ya Tanzania, ambapo mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Elisante Ole Gabriel alipata nafasi ya kueleza umuhimu wa ujenzi huo.
Tuliwaeleza pale, tumeonyesha picha mliyaona, tutadhani mje muone pia hususan huu mradi ambao unagharimu bilioni 129.7, wakati ambapo material pamoja na gharama za ujenzi ni bilioni 110 na pale milioni 19.7 ni VAT. Matumaini yetu ni kwamba jengo litaisha kama ilivyopangwa tarehe 29 Disemba, siku ya Alhamisi saa 9 alasiri, na jengo hili litawezesha sasa kwamba likiisha litakuwa jengo la sita kwa ukubwa duniani, kwa sababu litakuwa na square mita 60,000 kwa maana ya makao makuu ya mahakama litakuwa jengo la sita. La kwanza liko Kuala Lumpur, Malaysia, lenye ukubwa wa square mita 147,000. Ujenzi wa jengo hili zaidi ya 90% ya material iliyotumika ni material ya ndani, kwa hiyo imeingiza fedha kwenye uchumi wetu. Lakini pia ajira ni zaidi ya vijana 600 ambao wameajiriwa hapa. Modification nyingine ambayo imefanyika kufanya mahakama hii kuwa aina yake pia katika jengo hili tulilopo ambalo ni mahakama ya juu Supreme Court, katika ghorofa ya tatu pale pia imewekwa provision ya mahakama ya Afrika ya Mashariki. Kwa sasa mahakama ya Afrika Mashariki ikitaka kufanya mikutano yake Tanzania, basi hapa wamewekewa provision kuhakikisha kwamba kazi inakwenda. Kwa niaba pia ya Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma amenipigia simu wakati tunakuja hapa, ametuma salamu nyingi na shukurani nyingi sana, kama ambavyo Mheshimiwa Jaji Mfawidhi alisema, na yeye mwenyewe kwa kweli ni kinara wa kutusimamia kuhakikisha kwamba haya yanatendeka. Ahadi yetu tu kwako Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba na kamati yako tukufu ni kwamba sisi tunaendelea kutunza rasilimali hii ambayo ni kwa ajili ya Watanzania, kizazi hiki na kizazi kijacho. Ombi letu kwa Watanzania ni kwamba watambue kwamba mhimili wa mahakama sasa unazidi kupiga hatua Na ni kwa kuwa inawezeshwa vizuri pia na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru sana.
Baada ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti kujiridhisha na kinachoendelea katika ujenzi huo wa makao makuu ya mahakama ya Tanzania, kamati hiyo iliipongeza mahakama sambamba na serikali kwa kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi huo.
Kwanza nichukue nafasi kwa niaba ya kamati yetu ya Bunge ya Bajeti kumpongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia uboreshaji wa mahakama hapa nchini. Tumepita kwenye jengo la jumuishi ambako sasa huduma inatumia kuanzia mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi mpaka mahakama kuu. Ni maboresho makubwa sana katika mustakabali wote wa kutoa haki, kutafsiri sheria na kutoa haki kwa Watanzania. Lakini nichukue nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais na Wizara yetu ya Katiba na Sheria kwa kusimamia jengo hili, jengo ambalo linatarajia kuwa la historia hapa Afrika, jengo ambalo linatarajia kuwa la sita kwa ukubwa katika majengo kama haya ya mahakama hapa duniani. Kwa kweli ni kazi kubwa, na sisi kama kamati ambayo inasimamia fedha hizi za umma tunawapongeza sana. Ni kazi kubwa mmefanya, na ni matumaini makubwa ya kamati kwamba jengo litakamilika wakati ambao umepangwa ili kulinda thamani ya fedha.
Naibu Waziri wa Katiba na Sheria Geoffrey Pinda akasema ujenzi huo ni kielelezo cha nchi kuendelea kuimarika katika eneo la mahakama.
Tunapitishwa humu ili kuangalia thamani ya fedha ambayo mnaiidhinisha na wasimamizi wetu wanakuwa wanaisimamia kama tulivyotarajia. Na kimsingi mmesikia kabisa kwenye miradi inayoendelea tumeendelea kuokoa fedha, ambapo kwa majengo yote tuliyojenga mpaka sasa, kwa mfano yale ya mahakama jumuishi, tumeweza kuokoa shilingi bilioni 3 na visenti kidogo. Kwa hiyo hili ni kuwapongeza wenzetu wa mahakama ambao wamekuwa wakisimamia miradi hii kwa umakini mkubwa, lakini kwa kuzingatia hali halisi ya uchumi tunaokwenda nao. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ndio jengo ambalo makao makuu ya mahakama Tanzania hapa ndio itakuwa makao makuu yake. Kama ulivyoelezwa, hizo specifications za majengo haya zitakuwa sasa zina ubora wa kutosha, na tumeweka mpaka akiba. Yaani hata wakati hatujapata Supreme Court, akija mtu wa Afrika, labda African Court anataka kutumia majengo yetu, tuna uwezo wa kumaccommodate. Kwa hiyo tumejiweka katika mazingira ya kupokea jambo lolote lenye sura ya ndani na sura ya kimataifa.
Mtazamaji, hapa ndio mwisho wa kipindi hiki ambacho kimeangazia ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti ambayo imetembelea kituo cha utoaji haki jumuishi pamoja na ujenzi wa makao makuu ya mahakama ya Tanzania ambao umefikia asilimia 58. Na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa TBC, penye ukweli na uhakika. Mimi ni Godfrey Mbuya.
Chanjo ya korona imeshaingia, iliyothibitishwa duniani kote. Wataalamu wetu wa afya wamethibitisha kuwa ni salama, salama. Sasa tujitokeze kupata chanjo ili kuepuka makali ya ugonjwa huu. Wote tujitokeze kupata chanjo ili kuepuka vifo vitokanavyo na ugonjwa huu mbaya.
Nimekubali kwa hiari yangu kuchanja nikijua kwamba ndani ya mwili wangu nina chanjo kadhaa ambazo nimeishi nazo.
Uongozi ni kuonyesha njia, tuungane na mama yetu Samia, Tayari ameonyesha njia. Rais wa Jamhuri ya Muungano tayari ameonyesha njia. Uongozi ni kuonyesha njia. Tuungane na mama yetu Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano tayari ameonyesha njia. Mama yetu, oh, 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 tayari ameonyesha njia.
Twendeni, twendeni, twendeni tukapate chanjo. Twendeni, twendeni, twendeni tukapate chanjo.
Barabara na visiwani, twendeni tukapate chanjo, tuungane na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia.
Chanjo ya korona imeshaingia, iliyothibitishwa duniani kote. Wataalamu wetu wa afya wamethibitisha kuwa ni salama, salama. Sasa tujitokeze kupata chanjo ili kuepuka makali ya ugonjwa huu. Wote tujitokeze kupata chanjo ili kuepuka vifo vitokanavyo na ugonjwa huu mbaya. Chanjo ya korona inapatikana nchi nzima, Tanzania nzima.
Bara na visiwani, chanjo inapatikana. Bara na visiwani, chanjo inapatikana.
Chanjo ya korona inatolewa bure, inatolewa bure bila malipo. Inatolewa bure, inatolewa bure bila malipo.
Pamoja na chanjo, bado Wizara ya Afya inasisitiza uvaaji wa barakoa na vitakasa mikono kila mara, na vitakasa mikono